Una watoto wangapi?
Wawili.
Mtoto wako wa kwanza
Anasoma darasa la 8 hajakuwa.
uko naye?
Kwa sasa hivi yupo kwa bibi yao, hajatoka shuleni, yupo kwa bibi yao.
Uko naye? Huyu mtoto uko naye?
Ndio. Ndio.
Anahitaji kufunguliwa. Ninaona vita ya kuzaa kwake huyu mtoto, kuzaliwa kwake, wewe kumzaa huyu mtoto.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kuna kitu lazima kibomolewe. Sawa?
Ndio.
Ulimzaa kwenye uchungu. Sio uchungu wa kujifungua. Ulimzaa ukiwa na uchungu.
Ndio.
Na kuna agano la kuvunja ili ule uchungu usiendelee juu ya mwanaume uliyezaa naye, juu ya mahusiano uliokuwa nayo, na mpaka ukashika hii mimba. Yesu akusaidie utoke kwenye uchungu. Ni agano, kuna kitu ambacho kinabeba kama uchungu, na ule uchungu utafuatilia ule mtoto atakapokuwa, utajua kumtesa. Ndio maana unasikiaga mtoto mwingine sio amefika muda fulani anajinyonga au anakunywa sumu. Mwingine ni uchungu wa watoto wa wazazi wao waliowazaa. Kwa hiyo shetani anatafuta sababu ya kitu fulani ili kuweka uharibifu fulani. Unatakiwa kuombea wewe na wewe mtoto wako first. Natamka sasa kwa jina la Yesu, malango ya uharibifu yanabomoka, yanaondoka, yanavunjika, yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Yesu akusaidie. Furaha yako na amani yako irudi kwako. Sawa. Una uchungu juu ya huyu mume wako, mambo hayaendi sawa sawa.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Mambo hayaendi
Sawa sawa.
sawa sawa. Wewe ni kapuku tu. Sijasema mimi. Huyo jamaa wewe kwake ni kapuku tu. Masalio. Kwa nini nimezaa? Ule uchungu unaenda. Kwa nini umenisimulia historia ya maisha yako? Umenisimulia?
Hapana. Hapana.
Tumewahi kuongea?
Hapana.
Siongei vitu kama naongea. Mimi naongea, mimi mwenyewe naongea kwa kuambiwa, kwa kuelekezwa.
Amina. Amen.
Chapa makofi wewe, piga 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 makofi.
Amen.
Kwa kuna mambo ya kiofisi tutaongea.
Kwa kuniponya.
Nimepokea uponyaji.
Nimepokea uponyaji.
Na imekuwa kwangu.
Na imekuwa kwangu.
Na amani yangu inarudi kwangu.
Na amani yangu Inarudi kwangu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yesu akutakase na kila aliyechafua maisha yako akachafuliwe yeye, bali wewe utakaswe na ung'ae na uwe safi, na kibali kirudi kipya kwako. Kesho ufunge uombe kwa ajili ya familia.